Tafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa Mungu na haki yake. Na nasema vitu tunafanya kanisani ni maigizo ya Kikristo, lakini Ukristo ni zaidi ya hii vitu tunafanya. Kwa sababu Yesu ni mwalimu mzuri kutupita sisi wote, kwa sababu Yesu ni Mungu. Alikuwa anajua kitu kinasumbua mtu ndani ya moyo. Najua ningekuwa Yesu hapa nilikuwa nafundisha, najua huyu anasumbuliwa na hii, huyu anasumbuliwa. Naweza hata kubadilisha mafundisho mara moja. Sasa Yesu akasimama akawaambia, msijisumbue. Unajua mtu anakuambia usisumbuke na jambo fulani. Kwa hiyo anakuambia hata hatua ya pili, usiombee. Hivi vitu havihitaji kuombea. Biblia inakataza kuviombea. Biblia inasema tusijiulize tutakula nini. Kwa hiyo Biblia inakataza nisiombee kupata chakula. Biblia inaniambia tusijiulize tutavaa nini. Kwa hiyo Biblia inakataza nisiombee kupata mavazi. Unapoombea chakula, mavazi, wewe uko mchanga sana kiroho. Ni mtu ujielewe na mtu ujitambue. Lakini nitapokuwa naendelea kufundisha, ndio nitakuonyesha kuna aina mbili ya Wakristo. Aina ya kwanza watabaki wakiombea chakula, mavazi, gari, safari. Lakini aina ya pili, wao hawahangaiki na yale mambo. Sasa akawaambia msijisumbue, utakula nini? Unajua Mungu ndio alituumba na tumbo. Mungu alikuwa na uwezo wa kutuumba bila tumbo na tuishi. Sasa ninapokuwa na tumbo tu, Mungu anajua lazima nikule. Sasa msijiulize, usiamke hata siku moja asubuhi, usiamke hata siku moja katikati ya usiku, usikae hata mchana siku moja ukifikiria utakula nini. Yesu akasema, anasema ni mataifa wapagani ndio wanahitaji kujisumbua nayo, kwa sababu mpagani hana mtu mwingine nyuma yake, anajishughulikia yeye kama yeye. Lakini sisi tumeokoka, kando ya kuwa sisi kuna mwingine yuko nyuma yetu. Anasema Baba yenu wa mbinguni. Niliwaambia hapa, nimekuja kwa mara mingi, tunaposema baba, Mungu si mwanaume. Lakini tunaposema baba, neno ambalo linatokana na lugha ya Kigiriki wanaita pate. Maana yake kwa Kiingereza na maana mbili. Maana ya kwanza take care, na maana ya pili parent. Maana tunapomuita Mungu Baba, kwa hiyo tunasema Mungu alituumba na asubuhi, mchana, jioni na usiku, wajibu yake ni kutushughulikia. Wapagani, watu wasio na Mungu ndio wana haki ya kuishi, kujiuliza watakula nini, watakula nini. Wana haki ya kujiuliza watavaa nini, wana haki ya kujiuliza watoto wataendaje shule, wana haki ya kujiuliza watalipaje nyumba, wana haki ya kujiuliza tiketi ya ndege itatokea wapi. Wao wana haki, lakini sisi wenyewe tunamjua Mungu. Biblia inasema tafuteni kwanza. Pahali ya vile tunapambana asubuhi mchana kutafuta chakula, pahali vile tunapambana asubuhi mchana kutafuta pesa, mavazi, Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na mfalme Ahasuero, wakati Vashti alifanya madhambi na wakamtoa kuwa malkia, wakasema watafute malkia mpya, walikusanya wasichana kutoka kila area. Huyu mfalme Ahasuero alikuwa anatawala kuanzia India mpaka Ethiopia. India ni bara la Asia, Ethiopia ni bara la Afrika. Alikuwa akipiga Tanzania, anaitoa kwa jina ya nchi, anaigeuza mkoa. Sasa alikuwa na mikoa 120, seven provinces. Kwa hiyo alikuwa amepiga nchi 119. Sasa hiyo nchi zote akizigeuza kuwa mikoa yake. Sasa na baada ya kujigeuza mikoa, kwa sababu mwanamke alifanya makosa na mfalme hawezi kukaa bila mwanamke, wakakusanya wasichana kutoka zile nchi zote. Wasichana wote walipokuja, elewa mfalme ana haja ya mwanamke ngapi? Mmoja. Wakashauri wale wasichana, mfalme hatawaoa nyie wote. Sasa wakawaambia kuna vitu mbili hapa. Usijikute unatoka kwa nyumba ya mfalme mikono ni mitupu. Kabla ya kwenda kukutana na mfalme, walikuwa wanawapitisha kwa nyumba ya vitu ya mfalme. Kuna mandege, kuna magari, kuna Pesa, kuna vitu niliwaambia, chagua kitu kimoja. Basi ukimkosa mfalme toka na gari. Sasa kila msichana alikuwa anapitishwa kwa nyumba ya vitu vya mfalme, na kila msichana alibeba kila alitaka, na baadaye akaenda kwa nani? Kwa mfalme. Na mfalme Ahasuero alipomwona msichana anakuja, kwamba alikuwa anataka kutafuta bwana, lakini tayari amebeba vitu vya nani? Vya Mungu. Mfalme akawa na mashaka, huyu msichana alikuja kunitafuta, alikuja kutafuta vitu vyangu. Esther hakuwa bikira kuliko wengine wote, wote walikuwa mabikira. Lakini tofauti ya Esther na wasichana wengine, akastarauliwa na Hegai. Wewe usibebe kitu chote cha mfalme. Ukimpata mfalme unapata vitu vyote. Na hakuna kitu inahuzunisha mpaka leo hatujue jina ya wale mabinti wengine wote, na wote walikuwa warembo, hatujue jina zao mpaka leo, hatujue wale mabinti jina zao, familia zao, na wote walikuwa mabikira. Katika ujinga wao kwenda kutafuta vitu vya chini na kuacha kutafuta vitu vya maana. Alipompata mfalme alipata magari, alipompata mfalme alipata ndege, alipompata mfalme walipata kila kitu. Sasa ndio Yesu, nakwambia wahubiri wote wa zamani, sisi wahubiri wa kisasa tumebadilika. Kuanzia Yohana Mbatizaji, Yesu Kristo Nazareti, Mtume Petro na Mtume Paulo walipoanza injili, injili yao ya kwanza walikuwa wanaambia watu ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Kuvaa haikuhusu. Kama unapangisha nyumba, kulipa nyumba haikuhusu. Kama unasomesha watoto, kusomesha haikuhusu. Yeye tunasema tafuteni kwanza ufalme na haki yake. Kila ufalme ina haki yake. Yakobo sura yake ya 2 mstari wake wa 8. James chapter 2 verse 8.
Sheria ya kifalme
Lakini msikilize, lakini mkiitimiza hiyo sheria ya nini? Ya kifalme. Na sisi tuko tunatafuta nini? Ufalme. Kwa sasa kuna sheria ya kifalme ya Mungu, kuna sheria ya serikali ya Tanzania, kuna sheria ya serikali ya Kenya, kuna sheria ya serikali ya Kongo, lakini mbingu pia ina sheria ya ufalme. Mkiitimiza hiyo sheria ya kifalme, ni sheria gani?
kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa. Iliandikwa nini?
mpende jirani yako kama nafsi yako.
Umpende jirani yako kama vile unajipenda mwenyewe. Kwa hivyo sheria ya kifalme ni sheria gani? Upendo. Kama unataka kupata ufalme wa Mungu, mbingu ikushughulikie pasipo wewe kujishughulikia. Mbingu ishughulikie watoto wako pasipo wewe kushughulikia watoto wako. Mbingu ishughulikie mahitaji yako. Anasema sheria, mkitimiza hiyo sheria ya kifalme, kanuni ya kifalme inayosema mpende jirani yako jinsi unajipenda wewe mwenyewe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni upendo. Mungu jina lake si mafundisho. Mungu jina yake si nyimbo. Mungu jina yake si mahubiri. Mungu jina yake si unabii, lakini Mungu ni upendo.
Yes.
Ukristo ni zaidi ya hiyo vitu tuko nafanya. Hii vitu tunafanya kanisani ni maigizo ya Kikristo, lakini si Ukristo.
Come on. Kupita yes.
Nasema vitu tunafanya kanisani ni maigizo ya Kikristo, lakini Ukristo ni zaidi ya hii vitu tunafanya. Nikakwambia Yesu anakwambia usijiulize. Na nakwambia watu wote wenyewe wanajiuliza hii mambo, chochote unajiuliza mpaka utakufa, kila siku utaendelea kujiuliza. Ukijiuliza vile utapata chakula, unaipata kwa shida. Ukijiuliza vile utapata mavazi, utaipata kwa shida. Ukijiuliza vile utasomesha watoto, lakini kitu yote unaipuuza, unaipata kirahisi.
Nini? Tunasema tutavaa nini? Anasema haya mambo yote, kuna wale wana haki ya kujiuliza hiyo vitu, ni mataifa, watu wasiomjua nani? Mungu. Lakini watu wameokoka, wanakataza, wanapewa njia ingine, wanaambia lakini upande wetu, kwa sababu tumeokoka sisi, tafuteni kwanza ufalme wa nini? Wa Mungu na haki yake. Na ukishapata tu ufalme, Biblia inasema yale mambo mengine yote, chakula, mavazi, gari, nyumba, visa,